Je, unatafuta neno lenye wokovu, faraja, uponyaji na makanyo ya dhambi? Reverend Chisano Benedict Nyongesa na mkewe Pastor Sofia Chisano wanakukaribisha katika ibada za kila Jumapili katika kanisa la Redeemed lililopo maeneo ya Bolimbo City katika mji wa Harambee. Pastor Joseph Were, Mwalimu Jonathan Kasamani na Gabriel Yambira ni miongoni mwa viongozi wateua katika mahubiri ya neno la Kristo. Kumbuka, The Redeemed Gospel Church Bolimbo, Kenya, with Reverend Benedict Chisano Nyongesa.
Mwema juu ya maisha yako, kuwazia mema. Huyu Yesu ana mpango mwema juu ya maisha yako, akuwazia mema. Huyu Yesu ana mpango mwema juu ya maisha yako.
Buhonia bwa Yesu bwaimbira.
Ilaimba buhonia bwaimbira.
This is MWD Media, kivumishi halisi.
Linalopangwa na Mungu linatimia, linalopangwa na Baba linatimia, linalopangwa na Mungu linatimia, linalopangwa na Baba linatimia. Kweli mipango ya Mungu inatimia, mipango ya shetani imegoma kwa jina lake Yesu. Kweli mipango ya Mungu inatimia, mipango ya shetani inagoma kwa jina lake Yesu. Mipango yao imegoma, mipango yao imegoma, mipango ya wachawi imegoma kwa jina lake Yesu. Oh, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma, mipango ya shetani imegoma kwa jina lake Yesu. Mipango yao kwako imegoma, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma kwa jina lake Yesu. Walitaka ufe, imegoma, mipango yao imegoma, mipango ya wachawi kwako imegoma kwa jina lake Yesu. Walizungumza maneno mabaya, lakini Mungu aliwazima kama moto. Walizungumza maneno mabaya, lakini Mungu aliwazima kama moto. Walikaa kikao ili wanile nyama yangu, kwa jina lake Yesu mipango yao imegoma. Walikaa kikao ili wanile nyama yangu, kwa jina lake Yesu mipango yao imegoma. Walinisukuma sana ili mimi nianguke, lakini Mungu amenisaidia. Walinisukuma sana mimi nianguke, lakini Mungu amenisaidia. Imegoma mipango yao, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma, mipango ya wachawi imegoma kwa jina lake Yesu. Oh, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma, mipango ya shetani imegoma kwa jina lake Yesu. Mipango yao kwako imegoma, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma kwa jina lake Yesu. Walitaka ufe, imegoma, mipango yao imegoma, mipango ya wachawi.
This is MWD Media, kivumishi halisi.
Mathayo 3:11 inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Man, it is a brief message with a meaning.
Ni ujumbe mfupi ambao umebeba maana.
The author of this particular verse
Mwandishi wa maandiko haya
is Matthew.
anaitwa Mathayo.
Praise the Lord.
Amen.
And Matthew, as the author of this verse,
Na Mathayo akiwa mwandishi wa maandiko haya,
he is quoting the direct words that came from the mouth of John the Baptist.
ananukuu maneno ambayo yalitoka kwa mdomo wa Yohana Mbatizaji.
Hallelujah.
Amen.
I know you remember when Teacher Edgar taught you much about John the Baptist.
Najua mnakumbuka wakati mwalimu Edgar aliwafunza kumhusu Yohana Mbatizaji.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He came with a purpose.
Yeye alikuja na lengo.
He was ordained by God right from the womb.
Akawa ameandaliwa na Mungu kutangia tumbo la mama yake.
All of us are here.
Sisi wote tuko hapa.
I want to assure you and confirm
Nataka nikuhakikishie kwa thibitisho
that it's not by accident that you are here.
ya kwamba si ajali wewe kuwa hapa.
It was not just by chance that you happened to be born.
Haukushtukia tu kuzaliwa.
But I want to assure you that even before the creation of the heavens and the earth,
Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba hata kabla ya uumbaji wa mbingu na dunia,
already God had conceived you in his spirit and mind.
Mungu alikuwa amekutambua katika roho yake na akili yake.
So you were only awaiting to come on earth at the right and appointed time that you came.
Ulikuwa unangoja tu kuja kwa dunia wakati na muda ambao ulikuja.
With me, I don't regret having been born in this generation,
Mimi sijutii kuzaliwa katika kizazi hiki,
because I know that God had ordained me to be born at this particular time.
ya kwamba najua ni mpango wa Mungu ya kwamba mimi kuwa wakati huu nikiwa hai.
Just like Abraham was born at his time,
Kama vile Abrahamu alizaliwa wakati wake,
he fought his battles and fulfilled the vision and the dream of God.
akapigana vita vyake kutimiza maono ya Mungu.
I am also lucky and happy to be born at this particular time.
Nimebahatika pia kuzaliwa nyakati hizi.
And I know that God has ordained me, He has equipped me to overcome all the battles that will come within this generation.
Najua Mungu amenipaka mafuta na ameniweka na amenipatia silaha zake kuhubiri katika nyakati hizi.
So when John the Baptist was born,
Wakati Yohana Mbatizaji anazaliwa,
he was set aside by God himself.
akawa ametengwa na Mungu mwenyewe
And he was given a particular mandate to fulfill.
na akapewa majukumu fulani kuyathibitisha.
He was a way maker.
Yeye alikuwa ni mfanya njia.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He was creating the pathway of the coming of our Lord Jesus.
Akawa anaandaa njia ya kuja ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And people of his time
Na watu wa nyakati hizo
had a lot of respect for him.
walimuheshimu sana Yohana.
Praise the Lord.
Amen.
They respected him because he carried the anointing of God
Wakamheshimu sana Yohana kwa sababu alikuwa amebeba upako wa Mungu
and he had the divine power upon his life.
na akawa na uungu wa kipekee juu ya maisha yake.
Praise the Lord.
Amen.
And so many people referenced him.
Na watu wengi wakamheshimu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
But as he was doing that ministry,
Lakini wakati anafanya huduma huo,
he is coming up out in the wilderness and he's telling the multitudes, I know you've known me.
anakuja mpaka jangwani na anaambia umati, najua mnanitambua,
You've treated me with great honor.
mmenishughulikia kwa heshima,
You've treated me with a great respect.
mmenishughulikia kwa heshima,
You've had some reference to me.
mmeniheshimu nyinyi, lakini nataka niwaambie
But I want to tell you, I'm only but a way maker.
mimi ni mfanya njia tu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Even if you saw me as being mightier,
Hata kama mliniona mimi kuwa mkuu,
but mightier than me is on the way.
lakini aliye mkuu zaidi yangu yu njiani.
Hallelujah.
Amen.
Mightier than me is on the way.
Aliye mkuu zaidi yangu yu njiani.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I want to tell you as I apply this word,
Nataka nikuambie wakati naleta neno hili, unaweza kuwa hapa na uko na maadui wako,
you might be here and you have your enemies. They always gang up together.
wanakusanyika kwa pamoja,
They always plan and lay schemes and snares to trap you.
wanapanga wakiweka mitego kukutafuta.
Why are they coming up as a group?
Kwa nini wanajikusanya kama kundi?
Because you appear to them as a threat.
Kwa sababu wewe kwao ni hatari.
But today I have bad news for them.
Lakini leo niko na habari mbaya kwao,
But with me they had to gang against and plan against me.
ya kwamba mimi ambao walikusanyika wanipangie mabaya.
Today I want to tell them that mightier than me.
Leo nataka niwaambie aliye mkuu zaidi yangu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
But mightier than me
Ya kwamba aliye mkuu zaidi yangu amekuja,
has come. And the mightier one than me is our Lord Jesus Christ.
na yule mkuu zaidi yangu ni Bwana wetu Yesu Kristo.
He's already here with us.
Yuko hapa pamoja nasi.
That is bad news to your enemies.
Hiyo ni habari mbaya kwa adui wako.
That is bad news to Herod.
Hiyo ni habari mbaya kwa Herode,
Because Herod was rejoicing
kwa sababu Herode alikuwa anafurahia
when he could see the children of Israel in bondage.
alipoona wana wa Israeli mafungwani.
There are people who've been rejoicing when you are suffering.
Kuna watu wamekuwa wakifurahia katika mateso yako, lakini leo tunataka tuambie aliye mkuu zaidi yetu yu hapa.
But today, we want to address them. That mightier than us is already here. Hallelujah.
Amen.
And this is what the Bible says.
Hii ndio Biblia inasema.
He Says, but he that cometh after me is mightier than I,
Nasema yule atakayekuja baada yangu ni mkuu zaidi yangu,
whose shoes I'm not worthy to bear.
ambaye hata sistahili kuvaa viatu vyake.
He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire.
Atawabatiza kwa Roho wa moto.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jesus Christ, who has been born in our lives,
Yesu Kristo ambaye amezaliwa maishani mwetu, yeye ni moto ulao.
is a consuming fire. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know fire?
Unajua moto?
Mama nyomuliro.
Unajua moto?
Bwana asifiwe.
Amen.
You subject this thing on fire or to fire,
Ukiweka hiki chombo kwa moto,
it will melt away.
kitaanza kuyeyuka
And you'll never see it again
na hautakiona tena,
because of that power in the fire.
kwa sababu ya nguvu zitokanazo na moto.
When we allow Jesus Christ into our lives,
Tukimkubali Yesu ndani ya maisha yetu, kwa sababu kumbuke, Krismasi
because remember, Christmas is only meaningful to those who bear or who have Jesus in their lives.
ina maana tu kwa wale ambao wako na Yesu maishani mwao.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when Jesus Christ is in your heart,
Wakati Yesu Kristo yuko moyoni mwako, ukimpokea,
once you receive him, there is some process that you undergo.
kuna maandalizi ambayo unapitia.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
There is some transition that takes place into your life.
Kuna hatua ambazo unachukua maishani mwako.
Once Jesus steps in your heart, your life can never be the same.
Wakati Yesu anaingia maishani mwako, maisha yako hayawezi baki vile.
If you are in bondage,
Iwapo ulikuwa katika kufungwa,
if you are bound with the shackles, once Christ steps into your heart,
iwapo umefungwa na minyororo, wakati Kristo anaingia moyoni mwako,
he will baptize you with the Holy Ghost and with the fire.
atakubatiza na Roho na kwa moto.
That fire will consume all forces of witchcraft.
Moto utavunja kila uchawi.
Hallelujah.
Amen.
Anything that is negative into your life
Chochote ambacho ni kibaya maishani mwako kitakutana na nguvu na moto
will encounter with the power and the fire within the name of Jesus Christ.
ambayo inapatikana katika neno la Yesu.
So whenever we attend church services, we are prepared to encounter with the power of God.
Wakati tunahudhuria ibada, tunaandaliwa kukutana na moto wa Mungu.
He does not seek permission from your enemy.
Haombi ruhusa kutoka kwa maadui wako.
Once he comes down,
Akikuja chini,
he does that which he was ordained to do.
anafanya kile ambacho anastahili kufanya.
Hallelujah.
Amen.
Yesterday, we met for prayers.
Jana tulikutana kwa maombi, nikawa naambia wandugu,
And I was telling brethren that when God created us, he didn't just create us as human beings.
wakati Mungu alituumba, hakutuumba kama binadamu tu.
Hallelujah.
Amen.
But he said, let us make man in our form, after our own likeness.
Lakini alisema wacha tumfanye mtu katika umbo letu na kwa mapenzi yetu.
Praise the Lord.
Amen.
And then verse 26, he says, so that they may dominate, they may have dominion.
Na mstari wa 26 anasema ili wakaweze kutawala, ili wakaweze kuwa na utawala.
So when Christ is in you, he gives you power and authority to have dominion.
Wakati Kristo yu ndani mwako, anakupatia nguvu na mamlaka kuwa na utawala.
Hallelujah. To have dominion over all kingdoms of darkness.
Amen. Kuwa na utawala juu ya falme zote za giza.
Everything that wants to pull you down,
Chochote kinachotaka kukuvuruta chini, Mungu amekupatia uwezo, amekupatia mamlaka.
God has given us the mandate. God has given us the ability. We have what we call divine possibilities.
Tuko na kile tunaita uwezekano wa kiungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
People who have Christ in them, they don't just come from anywhere.
Wale ambao wako na Kristo hawatoki popote tu,
They come from the secret chambers of God.
wanatoka katika malango makuu ya Mungu na katika mahali pakuu pa Mungu wanakuja wakibeba mafuta.
And from the secret chambers of God, they come loaded with anointing. You remember when Moses went to meet with God,
Kumbuka Musa alienda kukutana na Mungu.
when he came back, with him, he thought that he was just like normal, like he was.
Wakati alirudi, yeye mwenyewe Musa alifikiria ako kama yeye kawaida, lakini wana wa Israeli wakimtazama Musa
But the children of Israel, looking at him, they said that his face was so shiny.
wanaona uso wake unang'aa,
They could not look at his face directly.
hawangemuona moja kwa moja.
They told him, go and at least Cover your face.
Wakamwambia, Enda na ukajifunike uso wako,
Because our eyes cannot bear that glory.
kwa sababu macho yetu hayawezi yakadhibiti.
It is as shiny like the sun.
Inang'aa kama jua.
We cannot look at you directly, just like I left you people.
Hatu niko tu vile niliwawacha, lakini watu wanasema hapana, umebadilishwa.
But these people were saying, no, you've undergone some transfiguration. You are not the one that went.
Wewe si yule ulienda,
You have come and you are too shiny.
umekuja na unang'aa.
We cannot look directly into your eyes.
Hatuwezi tukakutazama ana kwa ana.
Why?
Kwa nini?
Because God was with him.
Kwa sababu Mungu alikuwa na Musa.
When God is with you, witch doctors and all their witchcrafts will melt away because they cannot stand the fire
Wakati Mungu ako na wewe, waganga na machawi yao yote itayeyuka, kwa sababu hawawezi wakastahimili moto, moto
that God has poured into you.
ambao Mungu amemwaga ndani mwako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says that he that is coming
Biblia inasema yule ambaye anakuja yeye ni mkuu zaidi yangu.
is mightier than me. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I know maybe you are wondering this Christmas.
Najua unashangaa Krismasi hii,
You are fidgeting and trembling at home.
unatetemeka kule nyumbani,
There are things that you are fearing in life.
kuna vitu unaogopa maishani.
Today, I want to encourage you.
Leo nataka nikutie moyo, nataka nikuambie Yesu tunayemsherehekea ako na majina makuu.
I want to tell you, the Jesus we are celebrating has got some powerful names. He is called God Emmanuel.
Anaitwa Mungu pamoja nasi.
Praise the Lord.
Amen.
Which means that God with his people.
Anamaanisha Mungu na watu wake.
God is with you.
Mungu yu nawe.
He stood with Shadrach, Meshach, and Abednego.
Alisimama na Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuri ya moto.
In that fire, he stood with them.
Alisimama na wao.
Today, as we celebrate Jesus, Jesus is standing with you in all circumstances.
Leo tukisherehekea Yesu, Yesu anasimama na wewe katika hali zote.
Those who thought that you are going to fail,
Wale ambao walifikiria unaenda kushindwa.
hallelujah.
Amen.
The Bible says that the men who threw Shadrach, Meshach, and Abednego into fire,
Biblia inasema wale wanaume waliowatupa Shadrach, Meshach, Abednego katika tanuri ya moto,
they even ended up dying before these men reached the fire itself.
wao walichomeka kabla ya hawa wapendwa wa Mungu kufikia kwa moto.
And when they were in the very fire,
Na wakati walikuwa ndani ya tanuri ya moto,
the fire of God that Apostle John is talking about here,
moto wa Mungu ambaye mtume Yohana anauzungumzia,
that fire of Christ, fire from God himself,
huo moto wa Kristo, moto utokao kwa Mungu mwenyewe,
came down and surrounded the men of God.
ulishuka na ukawazunguka wana wa Mungu.
This fire from God
Huu moto kutoka kwa Mungu
quenched the fire that was in that furnace.
ulizimisha moto uliokuwa katika hiyo tanuri.
Jesus is baptizing us with the Holy Spirit
Yesu anatubatiza na Roho na kwa moto,
and with the fire. And that fire of Jesus is going to quench all other fires that will come up into our life.
na huo moto wa Yesu unaenda kuzimisha mioto mingine katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu maisha yako yatabadilika.
Your life will never be the same. You go home to celebrate with a lot of knowledge.
Unaenda nyumbani kusherehekea na ufahamu wa kutosha.
We are not going to celebrate ignorantly.
Hatuendi kusherehekea kiupumbavu.
We know that God is with us.
Tunajua Mungu yu pamoja nasi.
Hallelujah.
Amen.
Let nothing make you to trample.
Usikubali chochote kikaweza kukupatia hofu, kwa sababu uko na mwamba maishani mwako, mwamba ambao hauwezi ukatingizika.
Because you have the rock in your life. The rock that cannot be moved. And that is our Lord Jesus Christ.
Huyo ndio Bwana wetu Yesu Kristo.
I want to wish you well.
Nataka nikutakie mema,
A Merry Christmas and a Happy New Year 2021.
kuwa na Krismasi njema na mwaka mpya 21 wa mafanikio.
And I want to decree and declare unto you
Nataka nitangaze kwako
that school fees will locate you.
ya kwamba karo itakutafuta,
Because the one that is born in our lives is mightier than us.
kwa sababu yule ambaye amezaliwa maishani mwetu ni zaidi yetu.
Just surrender unto God.
Jisalimishe kwa Mungu,
Commit all your ways unto him.
njia zako zote mwekee Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
I decree and declare, come next year, 2021, you will not lack farm inputs.
Natangaza hivi, mwakani hautakosa pembejeo za ukulima katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
I decree and declare, because We have that power and anointing.
Natangaza Kwa sababu tuko na upako na nguvu.
No sickness of 2020 is going to cross over with us.
Hakuna magonjwa ya 20 na 20 ambayo itaenda kuvuka nasi,
Because mightier than that sickness
kwa sababu mkuu zaidi ya yale magonjwa amezaliwa maishani mwetu.
has been born into our lives. May God bless us all.
Mungu atubariki wote.
Let us stand on our feet.
Tuinuke kwa miguu yetu.
Hata milele ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana, hata milele,
Yesu ni Bwana hata milele. Yesu ni Bwana
hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana, hata milele
hata milele.
Yesu ni Bwana,
Yesu ni Bwana
hata milele
hata milele.
ni Bwana,
Yesu ni Bwana
hata milele,
hata milele.
hata milele.
Yesu ni Bwana
Yabo seketebo,
hata milele.
hata milele,
Yesu ni Bwana
hata milele,
hata milele.
hata milele,
Yesu ni Bwana hata milele.
hata milele,
Yesu ni Bwana
hata milele,
hata milele.
hata milele.
Yesu ni Bwana
Yesu ni Bwana,
hata milele.
Yesu ni Bwana. Boko ya kabosa lebo, kataa vifo vya mapema, sema sitakufa, watoto wangu hawatakufa, mimi sitakufa, mimi nitaishi kwa sababu Kristo anakaa ndani mwangu. Wandani wangu hawatakufa, watoto wangu hawatakufa, wataishi kwa sababu Kristo yuko ndani mwangu, katika jina la Yesu Kristo.
Nitaishi kutangaza neno la Yesu.
Labakataboseketebosa.
Nitaishi kutangaza neno la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Asante Bwana, Asante Baba Asante Bwana.
Amen. Amen. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa zote na utukufu.
Bwana. Pokea Yesu.
Umetukuka Jehova Jireh, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Bwana. Bwana.
Tumeona mkono wako, tutangulie tunaporudi nyumbani.
Bwana. Tutangulie.
Baba, asante, maana utakuwa pamoja nasi.
Asante Bwana.
Tutakuwa hapa tarehe 31.
Yes.
Je, unatafuta neno lenye wokovu, faraja, uponyaji na makanyo ya dhambi? Reverend Chisano Benedict Nyongesa na mkewe Pastor Sofia Chisano wanakukaribisha katika ibada za kila Jumapili katika kanisa la Redeemed lililopo maeneo ya Bolimbo City katika mji wa Harambee. Pastor Joseph Were, Mwalimu Jonathan Kasamani na Gabriel Yambira ni miongoni mwa viongozi wateua katika mahubiri ya neno la Kristo. Kumbuka, The Redeemed Gospel Church Bolimbo, Kenya, with Reverend Benedict Chisano Nyongesa.
Mwema juu ya maisha yako, kuwazia mema